Mpira wakati tunakuwepo nayo wenyewe tunaipoteza wenyewe, na Yanga ni wanatutu count kwa hilo. Kwa hiyo mwalimu wetu alituasa kila mtu aweze kwenda kutoa kile ambacho yeye anachojua nacho, kwani aliamini katika kila wachezaji walioanza katika siku ya leo hamna mtu aliyempa 100% na kila mtu akapull socks juu na tukaweza kuonyesha kile tulichokionyesha kipindi cha pili, lakini hakikutosha ku equalize goli zote mbili. Tulichelewa kuingia mchezoni kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kilikuwa kizuri kidogo kwetu, tuliweza kupata goli moja, lakini mpaka dakika ya mwisho.
Ni wazi malengo hayajatimia.
Katika kombe hili malengo hayajatimia, kwani tulikuja na dhamira ya kushinda vikombe, lakini tumeshindwa kukichukua. Tunaenda kupambana katika makombe mengine.
LUSAJO, kipindi cha kwanza Young Africans waliwazidi watu wakapata goli mbili za haraka haraka.
Ninaamini mtego wao waliweka kwenye kutu count, wanatu pale tunapopoteza mipira ni wanatu count faster katika magepu yetu ambayo tunaacha, lakini kipindi cha pili tulirudi tukiwa tunalifahamu hilo, lakini muda haukutosha kwenye kuequalize ya magoli na hatimaye ni ameondoka na ushindi katika siku ya leo.
Baada ya first half Himid Mao aliwaita, licha ya mwalimu kuzungumza, lakini Himid Mao kuna namna aliona kitu akawaita, mkakaa kama dakika kadhaa, sekunde kadhaa, akazungumza na nyie, hatimaye mkapata goli moja, lakini mkashindwa kuendeleza kile ambacho alikizungumza ama kile ambacho mliendelea kukifanya. Pengine kitu gani ambacho alikuwa akizungumza na mkafanya kile ambacho kidogo mkarudi mchezoni na kupata goli moja?
Yeye ni mkubwa na ni kiongozi mkubwa sana wapo kwenye pitch, na kitu alichokizungumza pale kiliongeza kitu kikubwa sana kwa wachezaji na hususan kwenye mechi ya leo, na tukakifanyia kazi pia, hali ya kuwa siwezi kukitaja pale alisema ni kitu gani, lakini alizungumza kitu cha kimpira cha kuijenga mechi ili mradi kuwa nzuri kwetu.